Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya usiku wa saa 6 inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na nataka nisome katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 38. Biblia inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Maana ya kuishi kwa imani inamaanisha ya kwamba ni jambo ambalo ni endelevu na la wakati wote. Maisha yako yote yakae kumwamini Mungu. Maisha yako yakae ukimtegemea Mungu. Anasema mwenye haki ataishi kwa imani, na anatoa pale angalizo kwamba yeye naye mwenye kusita sita, roho yangu haina furaha naye. Unapitia jambo gani? Unatakiwa utembee katika imani, umwamini Mungu, uwe na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo ambayo bado hayajaonekana. Unasema ndani ya roho yako ya kwamba hata hili litapita. Haijalishi unapitia hali gani, unasema hata hili litapita, na mwamini Bwana litapita. Kama ni madeni unapitia, unasema hata haya yatapita. Kama ni hali fulani ya mateso unapitia, unasema hata haya mateso nayo yatapita, kwa sababu unayemwamini anayaondoa mateso na hakuna jambo gumu asiloliweza. Kwa hiyo usisitesite juu ya jambo ambalo unapitia, ukimwamini Bwana ya kwamba yote yatapita. Uamini ya kwamba kama una hofu imekushikilia, hiyo hofu itapita. Ukimwamini Bwana itapita, mambo yote yatapita, neno la Bwana litasimama. Hayo mapito unayopitia, mateso unayopitia kwenye ndoa yako yatapita ukimwamini Bwana. Ukimwamini Bwana hakuna jambo gumu lisilowezekana. Ukimwamini Bwana hata yale magumu ambayo yamekuwa kutesa kwa muda mrefu yataondoka. Maandiko yanapoeleza kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, tunaona wapo watu walioishi kwa imani. Tunaona maisha ya Ayubu ni maisha ya kumwamini Bwana. Hata katika mapito aliyokuwa akipitia alimwamini Bwana, akasema ninamjua Mungu naye mwabudu. Nijapopita katika mateso haya, ni kama dhahabu inapopitishwa katika moto, nitatoka nikiwa safi. Alimwamini Bwana. Na ukimwamini Bwana, mambo yote ambayo yamepitia yanakutesa huwa yanapita. Ukisitasita, Mungu hana furaha na wewe, na hayo mambo hayawezi yakakuondoka. Lakini ukimwamini Bwana, tayari unaruhusu muujiza kuingia ndani ya maisha yako. Kumbuka, imani inafungua milango ya kupokea kutoka kwa Bwana. Imani ni daraja. Lolote unaloliamini tayari linakuwa la kwako. Biblia inasema Ibrahimu alimwamini Mungu, ikafanyika lile jambo kuwa haki. Yaani lile jambo utakaloamua kumwamini Mungu usiku wa leo litakuwa haki kwako. Mahali ambapo utaamua kuamini, pale utakapofikia kuamini panakuwa pa kwako. Ibrahimu alivyomwamini Mungu, Mungu akamfanya lile jambo liwe la kwake, liwe haki yake. Na ndio maana alithubutu kumtoa mwanae wa pekee, akatoa sadaka ya kuteketezwa, sadaka ambayo haijawahi tolewa na mwanadamu isipokuwa Mungu mwenyewe, akamtoa mwanae wa pekee. Isaka alitolewa kama sadaka. Na ukiona pale Ibrahim anasema alimwamini Mungu ya kwamba atampa, na kweli alipomtoa kwa imani, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamzuia Ibrahim kwa sababu alikuwa ameshaachilia tayari mwana kondoo amejinasa pembe zake kwenye kichaka pale. Alafu akamwambia Ibrahim, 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 hakika nimejua ya kwamba unanipenda. Kwa sababu gani? Akasema kwa sababu hukunizuilia mwanao wa pekee. Kwa namna yoyote ile, ukimwamini Bwana ukaamua kufanya kama alivyofanya Ibrahim. Ibrahim alitoa kitu cha thamani sana akimwamini Mungu. Wengi wanashindwa kutoa kwa sababu wanadhani ya kwamba akishatoa hiyo kitu alichokitoa ndio hakitarudi tena. Kumbe Mungu alikileta. Utakapomwamini yeye ataleta zaidi ya hicho ulicho nacho. Ulionjeshwa tu kidogo ili Mungu apate kuona ni kwa namna gani utamwamini yeye kupitia hicho alichokupa. Kila kitu Mungu anachokupa anataka kuiona imani yake.
Imani yako ikoje juu ya kile kitu ambacho Mungu amekupa? Ukipoteza, je, utaamini ya kwamba utapokea tena? Ibrahimu alipoteza vyote, lakini alimwamini Bwana na akajisemea ndani yake ya kwamba mimi nalikuja duniani ni uchi na mimi nitarudi tena nikiwa uchi. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Yaani kwamba hivi vyote nilivyovipoteza ni Mungu ndiye aliyenipa na yeye ndo amevichukua, akimwamini Mungu ya kwamba atampa tena. Ukisoma kule mwishoni utaona Biblia inaeleza kwamba Ayubu alibarikiwa maradufu, alibarikiwa zaidi ya vile alivyokuwa navyo kwanza. Kwa sababu gani? Alimwamini Bwana. Halafu wale wenzake wale waliokuwa wakimbeza wale pale walipewa adhabu, Mungu alichukizwa nao, wakaambiwa kwamba mkitaka niwasikilize, nendeni mkatoe sadaka, mpe Ayubu, Ayubu anitolee mimi, niipokee kwa ajili ya Ayubu, afu nyinyi mpone. Lakini kwenu moja kwa moja sitapokea sadaka zenu. Namridhia na kumpenda mwanangu Ayubu kuliko ninyi. Mungu alimpenda Ayubu kwa sababu Ayubu alimwamini Mungu katika mapito anayopitia. Na ndio maana leo hii utakuta mtu, nilikuwa na mtu mmoja akaniambia, akasema, mchungaji, ninashindwa kutoa fungu la 10 kwa sababu nimefukuzwa kazi na sasa sina kazi. Kwa hiyo hiyo hela ambayo nitaipata nitahitaji nisukume sukume kidogo. Ndani yangu nikasema sasa hapa ndo anaenda kujimaliza. Na nikamwambia sikia, yani kati ya kosa utakaolifanya ni umefukuzwa kazi, alafu nataka tena ufarakane na Mungu kwenye kumtolea. Nini maana yake? Utakuwa maskini wa kutupwa. Nikamwambia nyakati kama hizo ndio nyakati za kumtolea Bwana. Nataka nikwambie kitu kimoja. Nyakati ambazo hauna fedha ndio nyakati za kumtolea Bwana kidogo ulicho nacho. Nyakati ambazo hauna tumaini ndio nyakati za kumtolea Bwana chochote ulicho nacho. Nini maana yake? Unamwamini Mungu kwa kile kidogo ulicho nacho ili Mungu afungue vitu vikubwa ndani yako. Lakini kama utamwamini Mungu kwa vikubwa, basi hivi vidogo ambavyo wewe umeshindwa kumwamini Bwana ndio vitakavyozuia, ndio vitaweka gate ya kwamba usipate vile vikubwa, kwa sababu vile vikubwa vitakuja pale utakapomwamini Bwana. Nataka nikwambie kitu kimoja, unapomtolea Bwana mwamini Mungu ya kwamba anavileta vingine. Ndio maana akawaambia wana wa Israeli, akawaambia naomba waambie wana wa Israeli, anamtuma Musa, waambie wana wa Israeli wanitwalie vile vitu ambavyo mioyo yao inawapa kupenda. Nimewapa mimi, lakini nataka wanitwalie tena, wanirudishie, nione watapenda kwa kiwango gani, watatoa kwa kiwango gani. Alikuwa akitafuta watu watakaomwamini Mungu ya kwamba ninavyokitoa hiki nitakipata. Wengi waliosema hivi sitoi kwa sababu nitapoteza, waliisha kuvipoteza vyote. Lakini wale waliosema hivi natoa naamini nitapata, waliongezewa marudufu. Kwa hiyo ni kanuni ya Mungu. Unapomwamini Mungu kwenye swala la utoaji, nataka umwamini Mungu pia kwenye swala la uponyaji. Umwamini Mungu kwenye swala la uchumi wako, kwenye madeni yako. Yaani chochote ambacho kinakuja mbele yako, mwamini Bwana. Utakapomwamini unafungua milango ya kupokea kutoka kwa Bwana. Mimi sijajua unapitia maisha gani, lakini je, unamwamini Mungu ya kwamba atakutoa mahali hapo? Unapitia katika fedheha gani, aibu gani? Unamwamini Mungu ya kwamba ataweza kukutoa hapo kwenye hiyo aibu yako? Kuna watu wengi wapitia changamoto kwenye mahusiano yao, makahaba wamevamia mahusiano yao. Je, unamwamini Mungu ya kwamba ukiliita jina la Bwana, Bwana atakuonekania? Biblia inasema kila atakayeliitia jina la Bwana hataaibika, hatatahayarika. Katika hilo Bwana anaweza, hata hilo Yesu anaweza. Nataka nikutie moyo katika changamoto unayopitia, mwamini Bwana siku ya leo. Halafu utaona jinsi itakapoondoka hiyo changamoto. Utaona imeondokea wapi, lakini utajiona tu uko huru. Nataka mtu mmoja aamue kumwamini Bwana. Unamwamini Bwana kwa lipi? Unamwamini Bwana kwa changamoto unazopitia? Mwamini Bwana, Bwana atafungua milango. Nataka nimwombe Bwana, nimshukuru Mungu kwa vile ambavyo ameachilia neno lake kusikia. Na najua kuna mtu mmoja Mungu amesema naye. Kuna mtu Mungu amesema naye. Yamkini ulikuwa unapitia kwenye hofu, yamkini ulikuwa unapitia kwenye mateso, ulikuwa hujui ufanyaje, lakini yamkini mwingine ulikuwa unatoa, lakini ulikuwa hutoi kwa imani. Imani unatoa kwa sababu gani? Una uhakika wa mambo yatarajiwayo. Sasa kwa kila namna, iwe ni kwa ajili ya utoaji, iwe ni kwenye changamoto za magonjwa, mahali popote tunapopitia, nataka usiku wa leo muamini Bwana. Nitaomba, halafu kama unamwamini Bwana juu ya hiki kinachoenda kukiomba, hautakuwa kawaida. Nataka niombe kwa dakika moja.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru sana kwa ajili ya neno uliloleta kwa wakati ulioamriwa wakati huu wa saa 6 usiku. Mungu uliye hai, asante kwa maana mtoto wako amesikia lile neno ambalo umelikusudia kwa ajili ya maisha yake. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unaenda kububujika kwa upya kwenye maisha haya. Unaenda kufungua milango mahali ambapo mtoto wako huyu ataweka imani mpya, ataanza kukuamini we Bwana. Ninaomba Mungu kamuonekanie usiku wa leo. Ninaomba Jehova ukatende muujiza usiku wa leo. Mahali ambapo hakukuamini wewe, mpe neema tena. Mahali ambapo aliona kama amepoteza, mpe neema tena. Mahali ambapo mtoto wako alikuwa akitoa lakini alikuwa anaona kama kutoa kwake ni kupoteza, mpe neema tena Jehova. Muimarishe mtoto wako akaishi kwa imani. Umesema yule mwenye kusita sita, roho yako haina furaha naye. Mungu uliye hai, ninaomba ukampe neema mtoto wako huyu ili aishi kwa imani katika hali anayopitia. Roho Bwana mwezeshe akaiweke imani, akawe na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Baba, nakushukuru na kulibariki jina lako. Asante kwa maana mtoto wako huyu unaenda kumuonekania katikati ya mahali atakapokuamini wewe. Ninaomba mkono wako wenye nguvu, Roho Bwana, ukadhihirike kwa namna sio ya kawaida. Uliuliza imani ya wale wagonjwa Yesu, na walipoonyesha kwamba wana imani ukasema pokea sawasawa na kuamini kwako. Mungu uliye hai, ninaomba mtoto wako huyu akapokee leo sasa na kuamini kwake. Umsaidie Roho Bwana akazidi kuimarisha imani yake na kuinua imani yake kila siku itwapo leo. Umsemeshe kwa namna isiyo ya kawaida, umfurahishe kwa namna isiyo ya kawaida, umpe amani kwa namna isiyo ya kawaida, umuondolee makahaba waliovamia ndoa yake. Ondoa uharibifu, ondoa ugomvi ulioingia kwenye ndoa yake, ondoa faraka katikati ya ndoa yake katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa imani mtoto wako ambaye hajaolewa apate mume na aolewe. Mtoto wako ambaye hajaoa apate mke na aoe. Mungu aliye hai, kwa imani biashara iliyokufa ikafufuke tena. Kwa imani Roho Bwana ukafufue vyote vilivyokufa ndani ya maisha haya. Baba, nakushukuru kwa neema yako, kwa maana mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno aliloliamini litokalo katika kinywa chako. Mungu wetu, ninaomba mkono wako wa kuhuisha na kuokoa, mkono wako wa uponyaji, mkono wako wa kurehemu na kusamehe ukawe dhahiri ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na nguvu za giza na roho za kuzimu zilizoshikilia maisha ya mtoto wako huyu. Ninaenda kinyume na roho za mateso zilizoshikilia maisha ya mtoto wako huyu. Ninaenda kinyume na giza lote katika ulimwengu wa roho. Natamka kufunguliwa kwa mtoto wako huyu. Mahali adui amemfunga kamba za kuzimu na mauti, ninazikata kamba za kuzimu na mauti katika jina la Yesu. Na ninamtabiria usiku wa leo, na kutabiria wewe unayenisikia, hautakufa bali utaishi, nawe utayasimulia matendo makuu ya Bwana. Ninatabiri hali yako ya madeni, madeni kuondoka katika jina la Yesu. Mfumo wa madeni uondoke ndani yako, madeni yakaondoke kwenye mfumo wa maisha yako katika jina la Yesu. Natangaza amani katika ulimwengu wa roho, pokea amani katika jina la Yesu. Natangaza ushindi katika ulimwengu wa roho, pokea ushindi katika jina la Yesu. Mungu liye hai, asante kwa maana mtoto wako hatabaki kama alivyo. Mtie nguvu na kumwezesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Nataka mtu mmoja ashike sadaka ya imani. Shika sadaka ya imani. Sadaka ya imani ina sifa ifuatayo. Unaishika sadaka iliyo bora sana ambayo unasema ninakuamini wewe. Lakini namba mbili, imani unaipeleka hiyo sadaka, ielekeze mahali unapotaka kuipeleka. Afu utasema kwa imani natoa sadaka hii kwa ajili ya kupata mume. Kwa imani natoa sadaka hii kwa ajili ya furaha kwenye ndoa yangu. Kwa imani natoa sadaka hii kwa ajili ya uponyaji wa mwili wangu. Sijajua utaipeleka wapi kutokana na changamoto ulizo nazo. Sijajua hiyo imani yako utaipeleka wapi, lakini peleka hiyo imani mahali ambapo nataka Mungu akutane na wewe. Utarudi ukishangilia, ukirukaruka kama ndama mazizini. Mungu wangu akubariki sana. Basi utaachilia sadaka yako ya imani. Sadaka yako ya imani. Kwa wale ambao wataona wametoa kila walichokuwa nacho kwa wakati huu, basi utasema hii ni sadaka yangu ya Ibrahim. Utasema kabisa ya kwamba hii ni sadaka yangu ya Ibrahim, huyu ni Isaka wangu, kwa sababu hakuna kingine ulichokibakiza, bali umemwamini Bwana kwamba nitakapotoa nitabarikiwa. Basi una uhakika utaenda kubarikiwa sawa sawa na vile ambavyo umemwamini Bwana na kumtolea.
Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.